Lakini eh? Niambie wewe, matatizo yanayokusumbua ni matatizo gani? Eh? Kila siku wewe mwanaume ukiamka asubuhi umechoka. Yaani umechoka kiasi kwamba mpaka yaani sikuelewi. Eh? Yaani kama vile umetoka kulimishwa, sijui labda ulienda kulimishwa na wachawi huko. Ndio unarudi asubuhi umechoka kama nini. Alafu kitu kingine, mume wangu, huniridhishi. Yaani uniridhishi humu ndani, uniridhishi katika tendo langu. Yaani unachukua unipe tendo la ndoa, lakini huniridhishi kwa chochote siku zote. Yaani tunapoelekea mume wangu, hii ndoa mimi itanishinda.
Wow, mke wangu.
Pole na kazi.
Asante mke wangu. Da, mke wangu. Twende ndani.
Ngoja kwanza mume wangu.
Vipi, sikuelewi?
Tayari.
Tayari nini?
Tayari mume wangu.
Tayari kitu gani?
Na mimba.
Unasema?
Na mimba.
Usinivuruge. Alokuambia kwamba mimi nataka mtoto na nani? Alokuambia mimi nina shida na mtoto nani?
Nakwambia hii ndoa mimi itanishinda.
Lakini mke wangu, haya ni matatizo madogo tu, yanaweza kumkuta mtu yoyote. Vumilia tu, ipo siku yataisha.
Nikuvumilia hadi lini? Hadi lini nikuvumilie? Ni muda gani umepita? Hali ni hii, hali ni hii, kila siku hali ni hii. Unataka nikuvumilie hadi lini? Eh? Nikuvumilie hadi lini? Mimi nakwambia nishachoka. Yaani nimechoka.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa nakupa taarifa nilijua utafurahia.
Katika siku ambazo umewahi kuniuzi siku ya leo.
Kwani mtoto ana shida gani?
Mambo gani ya kubebeshana mbele ya kubebea na mimba hayo? Mimi nataka mtoto kwani? Nimekwambia mimi na shida na mtoto. Mambo gani ya kuzeeshana hayo? Sikiliza, ukitaka pakalike hapa ndani. Sitaki kuiona hiyo mimba. Tunaelewana?
Kwa hiyo ndio hivyo dadangu, yaani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa. Unajua kitu kinachonichanganya zaidi ni kwamba mbona nilipokuwa naye kwenye mahusiano nilikuwa vizuri tu, yaani sikuwa na tatizo lolote na wala hatukuwahi kupata malalamiko yoyote, lakini baada ya kuoa tu ndani ya mwezi huu mmoja tatizo limeanza. Ninachojiuliza ni kwa nini mimi nikioa tatizo hilo linaanza ndani ya ndoa? Mbona hilo tatizo linakuwa halipo kwenye mahusiano? Sijui unanielewa vizuri. Hicho ndio kitu kinachoniumiza kichwa dadangu.
Wewe kinachokuuliza ni nini wewe?
Halo. Kinachokufanya ulie ni nini? Kitu gani ambacho hujawahi kukiona kwenye dunia hii ambacho ni kipya kwako? Halo.
Wewe unafikiri kuikataa mimba ni kazi nyepesi?
Shh. Nishakwambia usinitibue tena hizo habari hizo za kuletea na masuala ya mimba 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 mimba. Nilishakwambia sitaki mtoto. Kwani unielewi?
Ah, aise pole sana kakaangu. Sasa ulishajaribu kwenda hospitali?
Hospitali nilienda na dokta akaniambia yani mfumo mzima wa uzazi sijui nini masuala yale ya reproduction nafikiri. Alisema uko sawa, na ndio maana mimi nikiwa kwenye mahusiano nakuwa niko vizuri tu.
Sasa kama alikwambia kwamba hamna tatizo, sasa ile tatizo kubwa linatoka wapi?
Hicho ndio kitu kinachoniumiza kichwa dadangu.
Unajua kakangu, tangia umekuwa, yaani mimi sikuwahi kusikia malalamiko yote kwenye mahusiano. Lakini tangia umeoa, yaani malalamiko yamekuwa ni mengi. Kila siku napigiwa tu simu malalamiko kuhusu kakaangu. Sasa kakaangu mimi nashindwa kuelewa ni nini.
Hilo ndio linaloniumiza kichwa hata mimi.
Basi kakaangu, tujaribu upande wa pili.
Upande wa pili unamaanisha nini?
Ndio. Namaanisha twende kwa mganga.
Kiukweli dadangu, mimi mambo haya huwa siaminigi. Unajua mimi ni msomi. Masuala ya waganga mimi kiukweli huwa siamini.
Kakangu, ni wangapi wamesoma, lakini mbona wanaendaga kwa waganga na wanafanikiwa? Wewe kwa nini unakataa kakangu usiende?
Mimi nakuelewa vizuri dadangu. Lakini kiukweli katika hilo hapana. Labda tu nitajaribu kutafuta njia nyingine tofauti. Lakini mimi habari za waganga hapana, huwa siwaamini. Nahisi kama waongo tu.
Yakikufika shingoni utanitafuta mwenyewe. Mi dada yako nipo.
Basi mimi nikuache, nilije kuona mara moja, mimi niende zangu kwenye mishi.
Sawa, msalimie wifi yangu.
Basi sawa, baki salama.
Haya, poa.
Haya. Habari zako?
Nzuri. Karibu.
Asante mke wangu. Sasa hapa nimekuletea zawadi. Kwenye hii zawadi kuna nguo, viatu, saa na vitu vingine. Naomba upokee.
Sikiza nikwambie kitu mume wangu. Unajua nini? Mimi hapa kwako sijafuata hizi zawadi, sio saa, sio nguo. Kwa sababu hivi vyote, yani hivi vitu vyote hata kwetu napata. Si unanielewa?
Shoga yangu hapa nilipo nimenaniliu, nimekopa kile kijola ambacho kile ulichoniambia nikope kile. Nimekopa hivi viwili. Na hapa nilipo na mchongo wa kulipa, nimepata mchumba. Hey. Ni danga la kizungu huyo shoga yangu. Wewe Kwa mimi ninachokiongea unisikizi. Besti. Una shida gani, mbona uko hivyo?
Mwenzako ana matatizo.
Matatizo gani tena?
Si unamjua mwanaume wangu?
Eh. Namjua, simjue tena.
Asa, mimi hapa nilipo nina mimba.
Una mimba?
Ndiyo, nina mimba.
Eh, unatembea na hiyo mimba?
Na yeye haitaki.
Toa.
Mbia. Mimi sina shida na hizi zawadi zako. Ninachohitaji kutoka kwako ni haki yangu ya ndoa. Hicho ndio nilichokifuata hapa kwako. Kama ni nguo, si vitu gani vitu gani hivi, hata kwetu kwa wazazi wangu mimi navipata. Kwa sihitaji hata zawadi yako.